Haijawahi kutokea, lakini tunafanyaje? Ndio mpira wa miguu, kuna muda unabidi ukubaliane na hali, kwa sababu ukijilinganisha sisi Yanga ni wadogo mno kuliko Manchester City, ni wadogo mno kuliko Real Madrid ambao wamesajili kwa pesa nyingi sana na wana wachezaji wenye ubora mkubwa sana duniani. Lakini Man City kafungika mechi mbili mfululizo, Manchester City katoka kupoteza kwenye ligi, kaenda kupoteza kwenye UEFA tena kwa bao 4. Kwa hiyo sisi Yanga of course hatukuzoea hivi, kutokana unajua ukiwa umezoea kula wali au pilau kila siku, alafu ikaja kutokea siku hiyo ukala ugali na unga ubuyu, kuna maumivu fulani unayasikia, lakini all in all ni wakati wa kukaa na timu yetu, kwa sababu ndio timu ambayo imetupa furaha kwa misimu takriban minne. Kwa hiyo ni mapema sana kuikatia tamaa, bado ubingwa upo na tunaendelea kupambana.
Shida ilikuwa wapi leo?
Hakuna shida, yani hakuna shida, tumecheza kama tulivyokuwa tunacheza muda wote, lakini wenzetu tu walikuwa bora katika kuzitumia nafasi, walikuwa wanajua ni wakati gani wa kwenda kushambulia. Ukiangalia aina magoli yote ni magoli ambayo ni kama counter attack, ni magoli kama kutuvizia vile. Kipindi wakati sisi tunatengeneza nafasi tukapishana nao, na waliangalia udhaifu wetu leo katika backline yetu ya nyuma haikuwa vizuri kutokana na kukosekana watu ambao wamekuwa wakicheza vizuri kwa muda mrefu, Jobu, Baka, alafu wanakuja kuumia Andabwile, ilituvuruga kiukweli. Aucho anarudi nyuma, huwezi kumtegemea akacheza katika kiwango ambacho anapocheza. Kwa hiyo basi tushukuru
Mtani ipo juu kwa alama moja.
Yanga bingwa.